Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Kamishna pekee aliyesimamishwa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Irene Masit atakabaliwa na mahakama iliyoundwa na Rais William Ruto kumchunguza pamoja na Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya almaarufu Cherera 4 katika kesi itakayoweza kung'oa nanga siku ya leo. Cherera, Wanderi na Nyang'aya walijiuzulu kutoka shirika la uchaguzi la IEBC baada ya kusimamishwa kazi na Rais William Ruto. Ingawa kulingana na mwenyekiti wa mahakama hiyo Jaji Aggrey Muchelule, watatu hao na Masit watachunguzwa kibinafsi. Siku chache zilizopita, Masit kupitia kwa wakili wake Donald Kipkorir alisema kuwa atakuwa akipiga bomu kuhusu kile kilichojiri kabla ya kujitenga na matokeo ya urais kama yalivyotangazwa na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati. Akiongea na runinga ya K24 Jumanne asubuhi, katibu mkuu wa KUPPET Akello Misori aliteta kuwa Masit anatumia matamshi hayo kuwazua Wakenya, akisema kuwa muda ambao kamishna huyo alipaswa kutoa matamshi thabiti na muhimu umeweza kupita. Nikirejelea maneno yake nikinukuu, alisema hivi: "Mimi nadhani mahakama sio lazima, hata hiyo bomu inayosemwa si kitu. Haya ni mambo yanaleta wasiwasi miongoni mwa Wakenya. Hata kama angeleta bomu, ni nani atakuwa anapiga porojo? Kwa sababu muda aliotakiwa kuja na muhimu masuala yamepita. Atakachokuwa akisema hakitabadilisha chochote, ni wakati wa kuendelea sasa hivi." Nikirejelea maneno yake aliyoweza kuyazungumza Akello Misori kupitia mahojiano katika runinga ya K24, kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu, iliandikwa hivi: "There is no bombshell. These are the things that bring anxiety, yani wasiwasi, among Kenyans. The time she was supposed to come up with significant issues is gone." Kama unavyotazama kwenye skrini yako. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hii?